Yeah, Darajani 1905, channel yako namba moja na kuletea habari zote za Chelsea kwa lugha ya Kiswahili. Tunakutana tena leo, ni siku gani? Ni Jumanne ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2021 ndani ya channel yako Darajani 1905. Tupo hapa kukuletea taarifa, kukuletea uchambuzi, kukuletea mahabari, kukuletea mainfo, kukuletea mataarifa, kukuletea mamakala, kukuletea mauchambuzi, kukuletea makila kitu yanayohusu Chelsea kwa lugha ya Kiswahili. Ni channel yako namba moja duniani na kukuletea habari za Chelsea kwa lugha ya Kiswahili, na mimi ni Mr. Darajani. And of course tunaanza moja kwa moja na mchezo wa leo ambao Chelsea tunashuka uwanjani kucheza dhidi ya FC Porto katika mchezo wa pili, mchezo wa ngo ya pili wa hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Ulaya. Na leo tunashuka katika uwanja wa Estadio de Sanchez Pizjuani ya Pizjuani kule nchini Hispania, uwanja ambao unatumiwa na klabu ya Sevilla. Kwa mara ya kwanza tulicheza katika uwanja huu katika hatua ya makundi dhidi ya Sevilla na tuliondoka na ushindi wa goli 4 kwa nunge, 4-0, Olivier Giroud akifunga goli zote 4. Hiyo ni ndani ya msimu huu, lakini pia mchezo wa pili tulicheza pia wiki iliyopita katika uwanja huu dhidi ya FC Porto, mchezo ambao uliisha kwa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Mason Mount na Ben Chilwell. Lakini pia leo tunashuka tena kwa mara nyingine katika uwanja huu huu katika hatua ya mtoano, hatua ya robo finali, tunashuka kuamua nani atakayevuka kwenda hatua ya nusu finali. Na leo tunacheza dhidi ya FC Porto tena kwa mara nyingine. Mchezo huu kwa maana utakuwa mgumu, mchezo hautakuwa mrahisi, ila tuna faida ya magoli mawili, magoli 2 kwa nunge, magoli 2-0. And of course leo tunahitaji sare, tunahitaji ushindi wowote ili kuvuka kwenda katika hatua ya nusu fainali, hatua moja wapo, hatua moja kabla ya fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Unakumbuka ni lini mara mwisho kucheza hatua ya nusu fainali Chelsea? Kama sikosei kwa haraka haraka ilikuwa ni 2012. 2012 msimu ambao ndo tulikuwa mabingwa kwamba ni wa klabu bingwa kwamba ni Ulaya, na leo tena tunaenda kukiputa katika uwanja wa Estadio de Sanchez Pizjuani. Mjina mgumu, mjina inabidi uende slow slow kutaja vizuri, la sivyo unaweza kudondosha ulimi. Yeah, of course. Sasa kuelekea katika mchezo huo nataka nigusie kidogo info nigusie kidogo taarifa ambazo labda ni unahitaji kuzijua kuelekea katika mchezo huo. Taarifa ya kwanza inamhusu Mateo Kovacic. Mateo Kovacic bana, jana wakati timu ikiwa mazoezini nchini Hispania kujiandaa na mchezo huo, alipata majeraha bana, majeraha ya kwamba akiwa mazoezini kwamba alipata majeraha ambayo yanatajwa yanaweza kumweka nje katika mchezo wa leo. Majeraha aliyoyapata bado kwamba hajathibitishwa mpaka muda huu ni nini kimemsibu, lakini taarifa zilizopo ndo hizo, na kwamba inathibitishwa kuanzia hapo labda ndo kikosini ataingia N'Golo Kante na mwenzake Jorginho watacheza katika safu ya kiungo katika mchezo wa leo. Bila shaka mfumo utakaotumika ni wa 3-4-2-1 kama kawaida. Kwa hiyo viungo wakati atakuwepo Jorginho pamoja na N'Golo Kante. Hivyo ndo ninavyotabiriwa na kutaarifiwa mpaka muda huu, ripoti zinavyosema. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusu Kun Aguero, Sergio Kun Aguero, mshambuliaji ambaye ni wa Man City mpaka sasa hivi raia wa Argentina, anatajwa kutakiwa na Chelsea, na Chelsea inapewa nafasi kubwa sana kuweza kumwania nyota huyo na kufanikiwa kumshawishi kumpa mkataba mara baada ya mkataba wake wa msimu huu kumalizika. Taarifa zinaripoti kwamba Chelsea inapewa nafasi kubwa hasa kutokana na nyota huyo kutotaka kuondoka nchini Uingereza. Anataka kuendelea kubaki nchini Uingereza, kuendelea ni kula maisha nchini Uingereza, na safari anataka kuwa majiji labda kutoka jiji la Manchester kuja London kukiputa ndani ya Chelsea. Taarifa zinasema hivyo na taarifa zinathibitisha hivyo mpaka muda huu. Taarifa nyingine ni kuhusu Harry Kane, nyota wa zamani wa Chelsea, beki namba 3 alikuwa Wayne Bridge. Wayne Bridge bana anatajwa kwamba jana kwenye ripoti zake kwenye kufanya kwake kwa maana uchambuzi akasema kwamba anatamani kumuona Harry Kane. Nataka niambie tena kwa N'Golo Kante tena. Harry Kane Atapendeza kama akitua Chelsea. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu nyota huyo amekosa mataji ndani ya Tottenham Hotspur kwa muda mrefu sasa, licha ya kwamba takwimu zake binafsi kwa vizuri, lakini inaonekana klabu ndio inayomfelisha msimu huu. Yani kwamba wanaonekana kuwa katika hali mbaya zaidi, and of course tunahusishwa naye kwamba ni kutakiwa na Wayne Bridge, kwamba amesema ni itakuwa vizuri zaidi kama akitua Chelsea. Kwa sababu gani? Kwamba ni kama kwamba akitua Chelsea kwa sababu kwanza mchezaji mwenyewe anaonekana kwamba anahitaji mataji, ni muda mrefu hajashinda taji lolote, na of course kwamba itakuwa ni vizuri kwake kuwa na mataji pia. Mataji kwamba ni kusomeka kabatini, sio kuwa na takwimu nzuri alafu then taji huna, inakuwa sio kitu safi, sio kitu kizuri. Kwa hiyo Wayne Bridge kwamba amesema itakuwa jambo zuri sana kama nyota huyo raia wa Uingereza kama atatua ndani ya Chelsea. And taarifa nyingine ni inamhusu nani? Taarifa nyingine inamhusu Erling Haaland, mshambuliaji wa klabu ya Borussia Dortmund. Anatajwa pia kutakiwa na Chelsea, na kuna taarifa zinasema Chelsea imeamua kujiweka karibu zaidi na wakala wake Mino Raiola, kwamba inataka kumtumia wakala huyo kuwa karibu naye ili kutengeneza mahusiano mazuri kati ya klabu pamoja na mchezaji mwenyewe, kumshawishi kiurahisi kuweza kutua Chelsea. Na taarifa ambazo zinazosema mpaka sasa hivi kwamba nyota huyo anatajwa kama chaguo la kwanza ndani ya Chelsea. Wakati mbadala kama ikitokea akikosekana huyo, basi anayetajwa pia ni Lukaku. Kwa hiyo ni nani sasa atakaweza kutoa ndani ya Chelsea? Maybe tumsubiri mmoja wapo kati ya hao au kati ya hao watatu, nikimaanisha Erling Haaland, Romelu Lukaku, Harry Kane, wanne I mean, na Sergio Aguero. Mmoja wapo labda anaweza kutua ndani ya Chelsea. Hizo ndo taarifa ambazo nimekusanyia mpaka muda huu, mpaka siku ya leo ndani ya kipindi hiki kifupi kuelekea game ya leo usiku tunakiputa dhidi ya FC Porto. Chelsea the Blues. We are the Blues and keep the blue flag flying high. Of course, Chelsea fans, popote tunadundika, popote tunavinjari. Yeah. Of course, guys. Yeah.